Kwa kuwa jana nimezungumza na mazungumzo yangu yamevutia watu wa aina mbalimbali na mitazamo mbalimbali, leo niwape pumzi kidogo, waendelee kuchambua, waendelee kuhitimisha, waendelee kubabaika. Alafu tarehe 12 nitakuomba tena kwa ruhusa yako nikuage, nikukabidhi mkoani Kigoma kwa hotuba ambayo pengine nitakuwa nimejiandaa zaidi. Ndugu mwenyekiti, unajua kampeni ni fursa muhimu sana, hasa katika nchi ya amani kama hii ya Tanzania. Ni fursa ya kuibua hisia za watu kuhusu hali ya maisha yao, hali ya uendeshaji wa nchi yao. Ni fursa ya kuwajengea wananchi matumaini na matarajio, lakini ni fursa kwa baadhi ya wengine kuwa na wasiwasi. Lakini katika nchi ambayo haina misingi imara, huwa ni fursa ya vurugu na mipasuko ya kijamii. Mimi sina mashaka na nchi yetu, misingi yake. Sasa watu wengine wanasema nazungumza bila takwimu. Mimi nimeongoza chama hiki kama katibu mkuu kwa takriban miaka 3. Naielewa tofauti ya wakati wangu na tofauti ya wakati huu. Sasa anayebisha ana haki ya kubisha, lakini pia anipe haki mimi pia ya kutoa maoni. Jumuiya zetu ni imara zaidi leo, na hata ushindi tutakaoupata kwa kiwango kikubwa ni matokeo ya kazi wanayoifanya. Sasa amezungumza mbunge wa Nzega mjini jambo muhimu sana, kwamba wamejiwekea lengo la kuwavutia wapiga kura na kuwahamasisha wapiga kura waliojiandikisha watoke kwa wingi kwa 90%. Hili ndugu zangu si jambo dogo, na hili pia ni la kitafiti. Maana nikizungumza utafiti watu wanapata wazimu kwenye mitandao. Tumekuwa na kiwango cha chini sana cha wapiga kura miaka mingi, wala sio mwaka huu au mwaka 2020. Na sasa hivi mimi nina uhakika kwa hoja niliyoisema, kwa kuwa wakina mama wamehamasika na vijana wamehamasika, nadhani ndugu Bashe uko sahihi, kuna uwezekano mkubwa mkafikia lengo lenu. Sasa mambo mengine kama nilivyosema na